Naitwa Musa Mtewele kutoka CFM, kipindi cha michezo C Sport. Wachezaji ambao wanatakiwa waondoke kwenye kikosi cha Simba, of course si rahisi sana kuweza kutaja majina ya wachezaji wa kuondoka pale. Yote ni kwa sababu watu wenye mandate, kwa maana watu wenye mamlaka ya kujua ni mchezaji gani ambao katimiza ile proposal ama ile plan ambayo alikuwa amepewa wakati anapewa mkataba, ni viongozi, kwa maana ya management, kabla ya kusaini mkataba na kuwa wamepeana targets za kila mtu kuzifikia, sio? Maana yake ni kwamba ukiangalia wale ambao tunaweza kusema labda machoni kwetu wanaonekana hawaja perform vizuri, ni wachezaji wengi sana kwenye kikosi cha Simba, lakini bado haiondoi uhalisia kwamba Simba sio kwamba imeperform vibaya msimu huu. Simba kama Simba sio kwamba imeperform vibaya msimu huu, ila kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajatoa ile performance ambayo tulitarajia. Mfano ni watu kama kina Nelson Okwa ambaye ni kiungo. Tunamzungumzia mtu kama Victor Akpan kiungo, Sawadogo ambaye ni usajili wa dirisha dogo na wenyewe wameshindwa kudeliver kile ambacho pengine tulitarajia kukipokea kutoka kwao kama wadau wa michezo, sio? Ukiangalia mtu kama Nelson Okwa alitazamiwa kuja kufanya makubwa kwenye eneo lake kwa sababu ni foreign player, mchezaji ambao unamgharamia zaidi ya milioni 8, milioni 10 mpaka milioni 20, kwa maana zile milioni 8 kwenye issue ya vibali, then tunaenda kwenye signing fee inaweza kaenda ikawa ni fedha nyingi. Tunakuja kugusa kwenye mishahara itakuwa ni fedha nyingi pia. Kwa hiyo kwa maana hiyo unaona kabisa kwa mchezaji mmoja wa kimataifa inaweza ika cost 20 plus M ili kuweza kumaccommodate, kwa maana aweze kuwepo kwenye kikosi chako. Sasa kwa misingi hiyo mtu kama Nelson Okwa ambaye ameshindwa kudeliver kile ambacho Simba walitarajia kiasi cha kumpeleka kwa mkopo kwenye kikosi cha EF, nako pia maisha hayajawa mazuri sana kwenye kikosi cha EF. Hiyo inatupa taswira kwamba hadeserve ama hana nafasi kubwa ya kusalia kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Mchezaji wa pili ni Victor Akpan. Alitoa performance kubwa sana msimu uliopita akiwa na Coastal Union. Msimu huu ameshindwa kudeliver akiwa na Simba Sports Club kwenye mzunguko wa kwanza, kwa maana duru la kwanza. Alisajiliwa akiaminika kwamba yeye ndo atakuja kuongeza nguvu kwenye idara ya kiungo, hususan kwenye defensive role, kwa maana kwenye jukumu kubwa la uzuiaji ambalo mwanzoni ilikuwa inaonekana kuna mtu kama Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin ambao walikuwa wanahudumu kwenye ile eneo. Kwa walikuwa wameongeza mtu ambaye atakuja kuongeza nguvu, anaweza akatoa ushindani, kwa sababu unapofanya usajili maana yake ni kwamba unamtaka mtu ambaye anakuja kuchallenge kile ambacho kipo, sio anakuja kuongeza nguvu. Sasa Victor Akpan ameshindwa kufanya hivyo, wamempeleka kwa mkopo EF. Maana yake ni kwamba pengine hatoshei kuwepo kwenye kikosi cha Simba ama hatoshei kuvaa jezi ya Simba. Mwingine ni Okla, mchezaji ambaye ana individual brilliance nzuri, kwa maana ni mchezaji mzuri, anajua namna ya ku force team, ni mmoja kati ya washambuliaji ama wachezaji ambao wanaweza wakaongeza juhudi kwenye kushambulia, kwa maana anakupa machaguo mengi kwenye kushambulia kwa sababu ni more direct player, lakini sasa ubora wake bado ameshindwa kudeliver, ameshindwa kutoa asilimia kubwa ya mchango wake kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Manake faida yake ni ndogo kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Kwa ana asilimia ndogo ya kuwepo ama kuwa na mchango mkubwa wa mafanikio ya Simba Sports Club. Kwa mtu kama huyu pia unaona kabisa kwa namna moja ama nyingine pengine inabidi awapishe, au kama anabaki basi mipango ama mikakati sahihi ya yeye kudeliver kitu bora kwa ajili ya manufaa ya club, kwa sababu hakuna club ambayo inaweza kusajili mchezaji ili yenyewe ipate hasara. Kila club inakuwa na aims kubwa. Kama anashindwa kudeliver performance kubwa, inabidi apishe ili kuwafanya wengine waweze kuingia na kuongeza performance kubwa kuifanya Simba ipate mafanikio. Moja kati ya wachezaji ama miongoni mwa wachezaji ambao unaona wakienda kwenye kikosi cha Simba Sports Club wanaweza kadeliver kitu kikubwa ni Yahya Mbegu, kwa maana mlinzi wa kushoto. Kwenye idara hiyo ya ulinzi wa kushoto kwa upande wa Simba Sports Club tunaona kuna Mohamed Hussein Tshabalala ambaye amekuwa na performance ya muda mrefu ambayo ni top top performance, lakini pia ongezeko lake linaweza likasaidia kwa maana ya kufanya ile rotation.
ambayo itakuwa inaongeza machaguo kwa maana kwa mwalimu kumpumzisha mchezaji ili kuepuka ama kuepusha ile fatigue ambayo inakuwa inatokea kwa mchezaji kucheza michezo mingi mfululizo. Kwa hiyo Yahya Mbegu anaweza kawa ni mchezaji mzuri kwenda kuongeza numbers pale. Kuna mtu anaitwa Nixon Kibabage anacheza kwenye kikosi cha Singida Big Stars. Misimu kadhaa nyuma tulimshuhudia akiwa kwenye kikosi cha EF, I mean kikosi cha Njombe Mji kabla hajashuka daraja, akaenda Difaa El Jadid ya Morocco, akarejea Tanzania akacheza KMC akiwa na performance nzuri, akaenda Mtibwa akacheza akiwa na performance nzuri. Baadaye Singida Big Stars wakaweza kuinasa saini yake. Tunaona namna ambavyo anabadilishiwa majukumu na ana uvao husika kwa asilimia kubwa. Yeye ni left fullback kama original position yake, kwa maana eneo lake mama ambalo lilimtambulisha kwenye system ya football, lakini kadri siku zinavyoenda tunaona namna ambavyo anabadilishiwa majukumu, anacheza kama winga, kuna muda anaingia katikati kuongeza numbers kwenye idara ya kiungo. Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji ambao ni versatile, kwa maana mchezaji ambao anaweza akafeed ama akatoa chakula kwenye njaa za aina mbalimbali. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kaenda kufit na kuongeza numbers, akaongeza umuhimu wa machaguo kwenye kikosi cha Simba Sports Club, kwa maana pale ambapo utamhitaji kwenye defensive role atakuofa, pale utakapomhitaji kwenye offensive role atakuofa. Kwa hiyo inakuwa na faida kuwa na mtu kama Nixon Kibabage kwenye kikosi chako kwa sababu ni versatile player. Then kuna wachezaji wengine kama kina Shiza Ramadhani Kichuya. Of course watu wengi watasema labda nataja wachezaji ambao ni left footers. Ni kwa sababu pia wako na brilliance kubwa sana ambao nimewataja. Shiza Ramadhani Kichuya tumeona amerejea kwenye form. Performance yake ni nzuri, ana drive team kwenda kushambulia. Bado kina Buswita ni mtu ambaye atawashangaza wengi, lakini moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na performance nzuri sana msimu huu ni Paul Buswita. Amekuwa na performance kubwa kubwa sana akiwa na kocha cha Namungo, amekuwa akisaidia timu yake kwenda kuongeza mashambulizi kama kiungo mshambuliaji. Akiwa na mpira amekuwa na utulivu wa hali ya juu, anaweza kaamua timu imove vipi, anaweza kaamua tempo ya mchezo iweje kwenye timu yake. Kuna mtu mwingine kama I mean, mtu kama Fred Silvanus Tangalo ni solid midfielder, ni kiungo mgumu sana, anafika sana kwenye matukio. Si rahisi sana kumtoa kwenye njia ile physical battles, kwa maana kugongana, atakuofa, atakupa kitu kikubwa sana. Ni mzuri kwenye kulink up defense, kwa maana walinzi na idara ya kiungo, walinzi na idara ya ushambuliaji. Ni mtu ambaye anaweza akatoa link up kubwa sana kwenye eneo hilo. Bado kuna mtu kama Hamisa Alifanyenye, ana performance kubwa sana kwenye eneo la kiungo. Kuna wachezaji wengi sana ambao wanaweza wakatoa vitu kama hivyo, bila kusahau Hassan Kabunda kwenye kikosi cha Namungo. Tunaona ambavyo amekuwa na msaada mkubwa sana kwenye idara ya ushambuliaji, kasi yake, skills zake, namna ambavyo anafunga. Ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kaongeza kitu kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Inaweza kawa ni mapema ama ni late kusema kwamba hao niliowataja wanaweza kaenda kuongeza kitu kikubwa, lakini bado kuna lundo la wachezaji wengi kina Samuel Jackson Onditi, kina Richardson Godia kutoka Mbeya City. Ni wachezaji ambao wanaweza kaenda kuongeza kitu kikubwa kwenye kikosi cha Mbeya City. Kina Hassan Nasoro Maulid, kiungo wa Mbeya City, naye ni mchezaji mzuri sana ambao anaweza kaenda kuongeza kitu kwenye kikosi cha Simba Sports Club.